Ehe.
Vitu ambavyo hutakiwi kuacha kwenye gari wakati wa jua kali.
Wow.
Sawa eh?
Ehe.
Ehe, haya.
Interesting.
Kabisa kabisa. Cha kwanza ni vifaa vya umeme. Vifaa vya umeme kama simu, laptop au power bank vinaharibiwa haraka na joto, na pia vina betri ambazo zinatanuka na kupasuka kusababisha moto unaoweza kuunguza gari lako.
Mm. Mm.
Okay.
Kumbe.
Ehe, utashangaa unajipa hasara kubwa sana bila wewe mwenyewe kufahamu.
Oh yeah.
Jamani, chukueni hiyo.
Mm.
Wenye magari na mnaotaka kumiliki magari.
Kwa kweli.
Kwa kweli. Hii, kwa hiyo gari inaweza ikalipuka kabisa.
Aha,
Ndio unashangaa mbona gari
Hii mbona
betri yake inatanuka, ina
imewaka moto.
hii imewaka moto mama yangu.
explode, yeah.
Ehe.
Cha pili ni chupa za maji za plastic.
Hizi hizi.
Hizo hizo.
Hizo hizo.
Ehe.
Haiwezekani.
Abafa ndio 4.
Eh?
Chupa za maji zina riski tofauti zikikutana na joto kali. Kwanza, bakteria wanatanuka kwenye mdomo unaponywea. Ukirudi kunywa unaweza ukapata magonjwa kama kansa, hormone kutobalance na kadhalika.
Mama yangu.
Mwenzangu tena mambo yako.
Pili, plastic zikipata joto zinashika moto kuriski gari lako kuungua, gari kuungua.
Eh? Shoga, nimestuka maana wengi wana tabia hiyo.
Ndio.
Hiyo ya kuacha maji kwenye gari wiki
Mimaji mama unaikuta imechemka.
Ya moto.
nzima, maji imechemka imekuwa kachai. Mhm. Wewe.
Hapa tunazungumzia maji ya kunywa, sio wale ambao utataka kuongeza kwenye gari labda kama gari yako imepungua maji.
Eh, ndiyo tumeelewa.
Haya sawa. Haya, cha tatu, lotion na sunscreen.
Haiwezekani.
Haya, Rita huyo. Na
Hey,
Ehe.
kwenye gari yake.
mbona.
Hivi vikikaa juani vinaharibika kirahisi.
Naikuta pale kaka kwenye dashboard.
Ehe, vimezidi kwa sababu zinatakiwa kutunzwa kwenye sehemu ya baridi. Kuna zingine pia zinaandikwa.
Ndiyo.
Umeelewa? Zinaandikwa kabisa maelezo.
Na joto lake pale pia umeandikwa below 30 centigrade.
Kabisa kabisa. Ehe, kabisa. Inatakiwa kutunzwa kwenye sehemu zenye ubaridi. Ehe, ukitumia baada ya hapo inawezekana kukuharibia ngozi. Unaweza kushangaa mbona hiki hakinisaidia, ameniuzia fake, unaweza kuanzisha ugomvi.
Oh. Ndiyo.
Shai,
Shoga, shoga.
Unaenda message sent.
Nyamazeni basi.
Haya basi, haya.
Nyamazeni.
Haya. Vidonge na dawa.
Mama yangu.
Dawa zinaharibika hasa zilizopo kwenye plastic. Zinaweza kukuletea matatizo ukija meza. Vyakula.
Hii subiri kwanza. Kwa hata hizi supplements, vitamini E na nini?
Sasa zipigwe na jua kweli kweli, kuna nini
Ni vidonge ni dawa.
Si ni supplements zile za vidonge.
unazianika tena?
Habari ndio hiyo.
Makubwa jongo.
Umeona eh? Vyakula. Utafiti unaonyesha chakula na mboga mboga vikikaa kwenye nyuzi joto 90 vyakula vitaharibika.
Vinachacha.
Umeona eh?
Oh.
Haya, viberiti vya gesi, hiyo ni namba 6.
Mama yangu.
Viberiti vya gesi vikipata joto vinalipuka. Hivyo vinaweza sababisha gari kushika moto.
Asante.
Haya, cha mwisho, michoro na picha.
Michoro na
Picha hasa zilivyochorwa kwa rangi ya spray
Aha.
hazipatani na joto. Rangi hizi zina alcohol ambayo ni rahisi kushika moto.
Naam.
Tumeelewana eh?
Umeelewana mwalimu?
Ehe, namalizia kwa kusema kwa akili ya kawaida kila mtu anajua kuwa hutaki kuacha watoto na mifugo kwenye gari wakati wa jua kali. Lakini je, unajua kuna vitu ukiviacha kwenye gari vinaweza kusababisha madhara kama hivyo vilivyokutajia? Ndio hivyo sasa.